Na Yesu asifiwe. Rafiki yangu, leo ninataka tujifunze somo moja kidogo tu kwa ufupi kuhusiana na mahusiano. Mahusiano yanajengwa na mawasiliano. Mahusiano yoyote ambayo yako imara, nyuma yake kuna mawasiliano ya mara kwa mara, kuna mawasiliano ya karibu. Ukiwa na mahusiano na rafiki, na mchumba au na mke au mume au ndugu, rafiki na jamaa, ukiwa na mawasiliano ya mara kwa mara au mawasiliano ya karibu, hayo mahusiano yatakuwa imara, hayo mahusiano yatadumu. Endapo hamtawasiliana mara kwa mara au kuwa na ukaribu, mahusiano hayo yana hatari ya kuzorota au kufa kabisa. Wanadamu na Mungu tuna mahusiano, na hayo mahusiano ili yawe imara au yawe bora zaidi au yaimarike, tunahitaji kuwasiliana mara kwa mara, yaani Mungu kuongea na mimi na mimi kuongea na Mungu, Mungu kucommunicate na wanadamu, lakini wanadamu kucommunicate na Mungu. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, Mungu anazungumza na wewe kupitia maandiko matakatifu, Biblia. Lakini unapokuwa unaomba, unafanya maombi, wewe unazungumza na Mungu. Kwa hiyo hapo mawasiliano yanakuwa yamejengwa na vitu hivyo viwili, yaani wewe kusoma neno la Mungu, yaani Mungu anaongea na wewe, lakini wewe unapokuwa unaomba, wewe unaongea na Mungu. Kwa hiyo ili mahusiano yawe imara, unapaswa kuzingatia vitu hivyo viwili: kusoma neno la Mungu na kuwa mtu wa maombi. Nikutie moyo, usiache kusoma neno la Mungu, usiache kuwa mtu wa maombi. Mahusiano yako wewe na Mungu yatakuwa imara sana. Mungu akubariki. Karibu tena wakati mwingine. Asante.